Wanapanga shari tu. La khaira fi kathirin min najwahum, hata hao wanaoitwa Waislamu hamna kheri kwenye siri zao nyingi wanazokaa wakaongea wakapanga wakayajenga, hawajadili kheri, ila isipokuwa kama ni kheri iwe katika wasifu huu, man amara bisadaqatin, kheri itapatikana kwa mtu ambaye siri yake au shura yake anayojadili na wenziwe, wanajadili sadaka. Jamani, katika jamii yetu, kwenye kijiji chetu, kwenye jimbo letu, kwenye mtaa wetu, alhamdulillah, wengi maisha mazuri tunayaweza, tunapata riziki yetu, lakini kuna wengine ndugu zetu wana hali ngumu, wanahitaji msaada. Kwa hiyo tutengeneze utaratibu wa kuwasaidia, kuwanasua. Kwa hiyo sadaka ni kitu kinachotoka kwenye umiliki wa mtu mwingine ili kimnufaishe mwingine. Sasa kama kuna watu wanakaa wakajadili hilo, hawa wanajadili kheri obviously. Kwenye vikao vingi wanavyokaa watu kujadili, kupanga, wanajadili namna ya kwenda kwenye Ndondo Cup biashara za haramu za unga. Kuna watu madila wakubwa wanakuwa wana mapusha wao mitaani huku, wanakaa na wao wakapanga mkakati wa biashara na jinsi gani watapata faida, lakini biashara yenyewe si biashara inayoridhiwa. Lakini wenyewe wataalamu mabingwa sana wanakaa wakapanga na mpango wao ukazaa matunda, lakini wamepanga shari. La khaira fi kathirin min najwahum. Najwa ni mnong'ono, yani ni maongezi ya siri. Mmekaa wenyewe chemba, hata muwe watumia, lakini mnalolijadili ni siri yenu watumia, bado itakuwa ni najwa, kwa sababu mmejikomea, mmetafuta ukumbi au mmetafuta eneo la kujificha, mkakaa mkajadili. Kwa hiyo mipango ya watu mingi inakuwa sio ya kheri, ila isipokuwa ili iwe ya kheri iwe na wasifu kama huu, patapatikana kheri fi man amara bisadaqatin, kwa mtu ambaye siri yake, mnong'ono wake, mpango wake anasimamia suala la sadaka, anaamrisha sadaka, au maarufi, au kakaa na wenzake wamepanga, wanajadili suala la kuimarisha wema. Na maarufu huwa ni jambo ambalo Allah analiridhia, kaliagiza, analipwa thawabu mwenye kulifanya. Kwa hiyo wakakaa watu wakasema, jamani, sisi ni Waislamu, lakini mbona hatuendi Kiislamu? Mbona yale ya wajibu tunayawacha, yale ya makosa tunayaachia yanafanyika? Na tulipaswa kuyadhibiti makosa na kuimarisha au kuamrisha mazuri. Kikao kama hichi ni kikao cha kheri. Fihi khair, kuna kheri kwa mtu ambaye anajadili kuyafanya yale yanayoitwa maarufu, mambo mema, au islahin baina nnasi, au wamekaa watu kwenye faragha, chemba, siri yao, wanajadili namna ya kuwanufaisha watu. Islahi ina maana mbili. Islahi ni kutengeneza palipoharibika, kama lile nililopigia mfano wa kwanza. Tuna watu tegemezi wengi, au vijana wetu wengi wanamaliza shule wanashindwa kuendelea na masomo ya juu, wanakuwa hawana vigezo kwenye soko la ajira, kwa hivyo hawaajiriki, watabaki kuwa ni mzigo wa kuwategemea watu. Suala hili tutalifanyaje?
Tutawapaje shughuli za kuweza kujikimu, angalau mtu akajituma akapata riziki yake. Kwa hiyo islahi hapa pana maharibiko ya kuwa tuna watu ambao wana nguvu zao, washakuwa watu wazima, wakawa jobless. Sasa kuwafanya hawa wakawa wako active, wana shughuli zao za kugenerate income, hiyo ni islahi baina nas, kutengeneza jambo lenye maslahi kwa watu. Na islahi ya pili, kuna magomvi baina ya mtu na mtu, familia na familia, au kwenye ndoa. Tunajadili namna ya kuitengeneza, badala ya magomvi na kutokuelewana, tuondoe hii conflict, watu waelewane, warejeshe mahusiano mazuri. Ni islahi, ni jambo la kheri kwenye dini. Kwa hiyo kama kuna watu wanapenda kukaa wakanong'ona, wakapanga, wakayajenga, basi wanong'one kwenye mambo kama haya yenye tija, wasinong'one kwenye mambo ambayo matokeo yake ni dhambi. Mtakaa, mtapanga, na kutakuwa kwenye mpango huo kuna watu wenye skills, wana vipaji, watatoa rai ambazo zikitekelezwa zitazaa matunda kwa mujibu wa mtazamo wa wenyewe wahusika, lakini matunda yanayozaliwa ni shari tu, hakuna kheri. Waman yafal dhalika, na yoyote anayefanya haya ya kuamrisha wema, sadaka na kurekebisha katika mambo yanayojiri baina ya watu, anayefanya mambo kama haya ibtighaa mardati llahi, lengo lake ikawa ni kutaka radhi ya Allah. Maana haya watu wanayafanya, hata makafiri wanafanya. Utasikia kuna watu wataalamu wa kuondosha mizozo kwenye jamii za watu, wanagombana, wanakuja wapatanishi, watu wanadhiki, wanakuja watu kuleta msaada. Ni islahi baina nasi pia, lakini hapati thawabu kwa sababu msingi wa kukubaliwa mambo yake anayoyafanya haupo, hana imani kumwamini Allah. Kwa hiyo huyo anayefanya kheri lazima awe mu'min, anayoyafanya ayafanye kwa ikhlasi, kwa kutaka radhi ya Allah, ndo mambo yake yanakubaliwa, yanasajiliwa kuwa ni ibada na ana dhamana ya kulipwa. Kwa hiyo huyo atakayefanya hayo ya kheri ibtighaa mardati llahi, kama anafanya hivyo kwa kutaka radhi za Allah, fasawfa nutihi ajran azima, punde tu baada ya kumaliza maisha yake ya duniani, akiondoka hapa atakuta tumempa, tumemwandalia ujira mkubwa. Kaishi duniani kwa tija, uhai wake ulikuwa una manufaa kwake na kwa watu wengine, katumia dakika zake vizuri. Kwa hiyo anafanya mambo duniani, lakini anapata faida ya dunia na faida ya akhera pia. Huyu ndo mtu ambaye kafanya kheri katika dunia hii. Lamma dhakara taala qissata Tu'matu ibn Ubriq, mahusiano ya aya tulizomaliza na aya tunazoenda. Wakati huku nyuma Allah ametutajia kisa cha Tu'ma ibn Ubriq wa hadathatu sariqa, na tukio lake la wizi, kaiba, allati, tukio la wizi ambalo ittahama biha alyahudi albari, tuhuma ya wizi ule yeye na watu wake walitaka wamtupie Yahudi ambaye hakuwa na kosa, yuko kwake, kapelekewa mzigo, nihifadhie. Hapa itabidi kidogo nitoe kisa cha kumsingizia mtu kosa au kisa cha mtu kufanya tukio la udanganyifu. Mwaka 2013 niko jela hapo Kiinua Miguu, jioni watu wanarudi mahakamani, aliletwa mfungwa mpya kabla ya saa za kufungiwa. Na kule wenyewe tukiwa jela huwa tunajifurahisha, akija mtu mgeni tunaambizana, hebu mchukue maelezo.
Maana yake ndo tunamkaribisha kujua mwenzetu lilokuleta hapa jambo gani, ilikuwaje. Zakaja mfungwa mpya, kafungwa miezi 6. Kosa lake alicheka mahakamani. Kucheka mahakamani kosa, au kuingia na simu iko wazi ikapigwa ndere, unafungwa. Wenyewe wanaheshimu sehemu zao takatifu zile. Sasa yeye alicheka, kacheka kituko. Haya, ilikuwaje ukafungwa kwa kucheka? Bwana, tupo pale mahakamani, mimi nasubiri kesi ya ndugu yangu haijasomwa bado, inasomwa kesi nyingine ya tukio la wizi lilitokea Mkokotoni huko shamba. Sasa ile shauri lilikuja kwa kusikilizwa na kulikuwa kuna ushahidi unatolewa. Shahidi kaja kushuhudia. Kielelezo cha wizi kililetwa mahakamani. Sasa wakati mwendesha mashtaka anasimulia jinsi kosa lilivyotendeka, huyo mtuhumiwa jinsi alivyoiba, kaiba kwa hadaa, likaletwa boksi mahakamani pale, limefungwa vizuri, boksi jipya, utafikiri la TV inatoka Japani. Boksi limefungwa vizuri na solar tape, limeletwa mahakamani. Watu wakaona hichi ndo kilichoibiwa. Ah, kumbe sio boksi lililoibiwa, zilizoibiwa ni pesa 300,000, na aliyeibiwa ni mwenye duka. Katoka jamaa huko na boksi lake, kavaa vizuri na boksi linaonekana jipya. Akamwambia, brother, nisaidie 300,000 nimalizane na jamaa pale, naweka huu mzigo wangu, halafu nikirudi hapa nakupa pesa zako na nachukua mzigo wangu. Sawa. Mwenye duka ndio hivyo tena, Unguja tunavyoponzwa na kuamini amini au imani yetu. Kamwambia weka, akaona mzigo umepekiwa vizuri, bila shaka una kitu cha thamani. Mwenye duka katoa pesa akampa mtu wala hamjui, unaona, kamuamini tu, na kwa sababu keshaeka bondi mzigo wake. Jamaa katoka kenda, harudi harudi harudi, mpaka jamaa saa za kufunga duka zimefika, mbona yule hajaja? Akafungua boksi, mna mawe haya ya kuokota njiani. Sasa alipofunguliwa mahakamani kuelezea jinsi jamaa alivyoiba, ndo kakamatwa, yuko mahakamani. Huku kwenye benchi mtu kacheka. Jaji akamwambia, huyu nimemfunga miezi 6, akajifunze adabu kwanza, ndo akaletwa kule. Mtu kaiba pesa, lakini hakuvunja duka wala hakutumia nguvu, katumia elimu ya mjini. Maana watu wanasema mjini shule. Niwekee mzigo wangu, jamaa kaamini, basi weka, niazime 300,000 na kuletea sasa hivi, naenda kumalizana na jamaa pale, ndo kumalizana. Kumbe kaekewa mawe, kaokota okota mawe yake kayatia kwenye boksi, kalipiga solar tape juu, akaibia 300,000. Sasa na huyu Tuma kaiba kitu cha watu cha gharama cha thamani, alafu akakificha kwenye unga, akaenda akamtupia Yahudi. Sasa Yahudi nyumbani kwake kaekewa tu mzigo, bwana nihifadhie, tena hapa wala hapana gharama, si nikuhifadhie tu mzigo wako, niwekee. Kumbe mzigo wenyewe bomu bwana, sio bomu la kuripuka. Unaona, maana ndo mshaipata hiyo picha. Kaekewa tu mzigo, kwa hiyo hahusiki na kosa. Lakini siku hizi inakutia hatiani pia, na hayo nishayakuta huko. Mtu kaja kuwekewa mzigo dukani, mzigo wenyewe silaha, kuna SMG mwanangu. Wenyewe wamekuja kuikuta, ambia utatupa maelezo, umehusika. Mpaka mie nimetoka jela, yeye nimemwacha. Hana kosa lolote. Kosa lake kakamatwa na kitu hatari, hakiruhusiwi kuwa nacho raia wake. Sasa na nyinyi mchunge, siku hizi mazingira si rafiki, sio muamini amini tu, niwekee kidogo nishikie, au unatoka naye bwana, nichukulie mzigo wangu, ukifika nitampigia simu jamaa aje upokee bandarini. Chunga, watakuponza watu. Siku hizi dunia imebadilika, imani hakuna.
Kwa hiyo tunaambiwa kwamba huyu bwana Tuma ibn Ubriq kafanya kosa la wizi. Yeye na jamaa zake, kesi ile ilipokuja kushtukiwa, wakataka wamtupie Yahudi ambaye hana kosa. Wadifai qaumihi anhu, ndugu zake huyo Tuma wakamtetea mpaka kwenye kiongozi wa umma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wataamarahum fi sirri, walipanga jambo lao usiku kwa siri. Haya, ili swala tutaliepusha epusha vipi? Namna gani tutamnusuru huyu jamaa? Na dini ilikuwa imeshateremshiwa sharia, kosa la wizi lina maamuzi yake mahakamani. Kwa hiyo walijipanga suala kwa muda mrefu, wakatumia akili zao, tutamnusuru vipi jamaa yetu? Liiqai albarii biha, njia tutakayoitumia tumtupie yule kafiri huyu Muislamu. Na kwa sheria za Uislamu, kwa kosa lake itabidi akatwe mkono. Fahamiana, itakuwa aibu kwenye kabila nzima au ukoo wetu mzima. Kwa hiyo tufanye inavyowezekana, tumnusuru, tumtetee. Na njia pekee ya kumtetea, kwa sababu kilichoibiwa hakukamatwa nacho yeye, tukisukumize kwa alokamatwa nacho wakati wamempelekea. Mmefahamu vizuri? Yaani mimi niletewe kwangu mzigo niwekee, imani yangu iniponze kwa kuchukua mzigo nikauweka, sijui ndani kuna nini, na sipaswi kukufungua mzigo wa watu umefungwa vizuri. Alafu waje wakaguzi, waje wapekuzi, wapekue kwangu, wanaambie mimi ndo muhalifu, nimekamatwa na mzigo haramu. Ndo kesi kama hizi zinavyokuwa. Baada ya hilo, dhakara taala huna, hapa Allah anataja anna maudhi'a najwa, mahala wanapokaa watu kupanga mambo yao kwa siri. Maudhi'u najwa, mahala wanapokaa watu kujadili mambo yao kwa siri. La yakhfa ala Allah, siri yao wanayoijadili hapo kwa Allah si siri. Mbele ya Allah hakuna kinachojificha akawa hakukiona, hakukishtukia, hakukijua. Anawaambia watu, mnajitahidi kupanga mambo yenu kwa siri, lakini mbele ya Allah hakuna siri, hakuna ambalo linampita halielewi. Kuna mtu mmoja Pemba, lakini simtaji jina lake, alikuwa mkubwa kwenye chama tawala, kawaambia wenzake wapinzani, nyinyi mnajifanya mna dini kila kitu Mungu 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 Mungu. Sasa sisi tuna mbinu 350, tumetumia mbinu tatu tu mpaka sasa hivi hamtuwezi. Sasa mwaka huu, yani ilikuwa kipindi cha uchaguzi, mwaka huu tumekuja na mbinu hiyo, hata huyu Mungu mwenyewe hajaishtukia hiyo. Aliishi siku tatu, ya nne wakamzika. Hakupigwa na mtu, kapigwa na maneno yake tu ya ufedhuli, na wala hakuwa kabla ya hapo na maradhi kwamba anaumwa, mzima na afya yake. Lakini tena mwingine huwa anatadi mpaka akatamka maneno ya kufuru yasiyovumilika. Tumekuja na mbinu mwaka huu, hata huyo Mungu hajaishtukia, ya kushinda uchaguzi. Sasa Allah akaambia hakuna kitu ambacho yeye hakijui, akamuonyesha. Kakaa siku tatu, ya nne watu wamemzika. Anawajulisha Allah watu anna maudhi'a najwa, hakika mahala panapofanywa siri, maongezi ya siri, la yakhfa ala Allahi, hapajifichi kwa Allah akawa hajapajua au hakuyajua yaliyojadiliwa. Iwe mmekaa shimoni, ndani ya maji, juu mbinguni, popote pale, anasema la ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum Wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama. Haipatikani pahala faragha ya watu watatu, wamekaa watu watatu wanayajenga kwa siri, ila Allah anakuwa ni wanne wao. Waelewe hivyo, na Allah yupo, anashuhudia, anasikia, anajua tunachokipanga. Wala watano, ila Allah atakuwa wasita wao. Wala wachache chini ya watatu au wengi zaidi ya watano mpaka kufikia juu huko mwisho wa hisabu, illa huwa maahum, ila Allah anakuwa yuko nao. Aina makanu, popote walipo, Allah anawajua, anawasikia. Kwa hiyo wasijidanganye watu kwamba wana mambo hakuna anayeyajua, na wasijidanganye watu kwamba katika ardhi hii hawawezekanwi na yoyote. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi binadamu wanadhani hawezekanwi na yoyote? Kibri cha hali ya juu hicho. Kwa hiyo Allah anasema siri zote na yeye anazifahamu. Wa anna kulla tadbirin fi sirri ya'lamuhu Allah, anatujulisha kitu chochote kinachopangwa kwa siri Allah anakijua. Wa annahu, na anatujulisha kwamba Allah anatujulisha kwamba la khaira fi tanaji, hamuna kheri kwenye minong'ono ya watu, kwenye siri za watu. Nyingi siri za watu si za kheri, ila isipokuwa kheri inapatikana kwenye siri. Ma kana biqasdi alkhairi wal islah, wamekaa siri wanajadili kitu kwa kukusudia kuleta kheri na manufaa, kutengeneza, sio kuharibu. Mambo yote ya kheri Allah anayakubali na dini imeyaunga mkono. Yako mazuri mengi watu walikuwa wanayafanya tangu wakati wa ujahilia, kama ukarimu, shujaa na mambo mengine. Uislamu umekuja kuyaendeleza au kuyakataa, lakini yote yaliyokuwa mabaya Uislamu umekuja kuyapinga na kuyapiga marufuku. Kwa hiyo yako mazuri walikuwa nayo watu tangu kwenye ujahilia wao, Uislamu umekuja uka-appreciate hayo, ukayaunga mkono na kuyaendeleza. Kwa hiyo kama watu wanafanya jambo la kheri, la kheri litabaki kuwa la kheri tu, halitokataliwa. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu, anna mukhalafata amri rasuli, hakika kwa muislamu yoyote au muumini yoyote kupinga maamuzi ya mtume, kupinga amri ya mtume, jarimun adhimun, ni kosa kubwa. Kupinga agizo la kiongozi, na kiongozi wenyewe mtume wa Mungu, ni kosa kubwa. Wahadhara minashaitani wa tariqi ighwaihi, halafu aya zikaendelea kuwatahadharisha watu na njia anazozitumia shaitani kuwadanganya, kuwapoteza watu. Aya hizo. Thumma ada alhadithu, halafu yakarudi mazungumzo kwenye aya, tukiendelea hapo mbele, ila tahdhiri min adh-dhulmi nisai, ila tahdhiri min dhulmi nisai. Aya za mbele zinazofuata zimeelekea kuwatahadharisha watu Waislamu kuwadhulumu wanawake. Mbele ya Allah kumdhulumu mwanamke ni kosa kubwa mno, kwa sababu ya udhaifu wake unamdhulumu, unamuonea, na Allah yeye ndiye mdhamini wanaoonewa na wale wa madhaifu wote, wanawake, watoto, mayatima. Ukicheza kwenye anga hizo, yani unagombana na Allah moja kwa moja, maana yeye mwenyewe ndo alochukua dhamana ya kuwalinda na kuwatetea. Kwa hiyo tumetahadharishwa na kuwadhulumu wanawake. Fi mirathihinna, kwenye mirathi yao. Allah kagawa, kila mwenye kustahiki kamwekea fungu lake. Kwa hiyo kuwadhulumu wanawake kwenye mirathi, wa muhurihinna, na mahari wakati wakiolewa, Mwingine huoa akakopa mahari, wakazaa watoto wakajukuu, mahari hajalipa. Ada ya deni ulipe mapema haraka, sio inapita miaka hujalipa. Lipa mapema, angalau wiki moja au mwezi mmoja umlipe. Lakini kuna watu walioa wakati huo mahari shilingi hiyo hiyo, kakopa, katoa nusu nusu shilingi nusu shilingi, anadaiwa mpaka wamezeeka, nusu shilingi haitumiki tena, haina maana, hajamlipa. Umefahamu eh? Sasa ni kosa kumdhulumu mwanamke haki yake, kama mirathi wakati wamefiwa na yule ambaye wanastahiki kumrithi, au mahari wakati wanaolewa na waoaji wameambiwa wawape wanawake mahari yao. Mwanzo wa sura hii tumepewa maagizo hayo, wa atu nisaa sadukatihinna nihla, mnapooa wake wapeni wake zenu mahari yao, ni haki yao ya kisheria. Sasa unamdhulumu mpaka na hicho pia. Na mwingine akeshamtumia akeshamchakaza, halafu anaambia nipe mahari yangu nikwache. Hii basi na wewe mrudishie ile hali yake ulomkuta nayo kabla hujamuingilia. Tumekatazwa kwenye sura hii, kwenye Suratul Baqara, usichukue chochote, ukimwacha mwache tu. Lakini watu wamefanya ni ada, anadai nipe mahari yangu, keshamchakaza, keshamtumia, ushakaa muda mrefu, halafu mahari yaliyoolea apewe. Hii si dhulma ya wazi? Umetoa kitu chako kidogo, alafu unataka urejeshewe tena kingi. Wa akada, alafu Allah akaweka uzito, akatilia mkazo ala wujubi lihsani ilaihinna, kuwafanyia wanawake ihsani ni wajibu. Kaeni nao kwa wema na muwatendee ihsani kadiri ya uwezo. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, mwenye maisha mwenye nacho atumie kwa kadiri ya kipato chake, amtunze mke wake. Waman qudira alaihi rizquhu, na yule ambaye riziki zake ni chache kakadiriwa, falyunfiq mimma atahu Allah, na yeye atumie kwa manufaa ya mkewe kwa kiasi alichojaliwa na Allah. Huduma za mwanamke ziko kwa mume, kwa hiyo usimdhulumu haki zake za msingi na umtendee ihsani, uwe ni mume mwema kwa mke, ni wajibu kufanya hivyo. Wa aqabahu, alafu Allah akafuatisha baada ya hapo bidhikri nushuzi wa tariqi ila alislahi, akataja maasi yanayofanyika kwenye nyumba. Inawezekana mke akawa na misbehavior na kutokuwa kwake na nidhamu kukamkera mume. Allah akasema papatikane njia ya kutengeneza, kurekebisha, islahi baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili wapatanishwe, ndio priority ya kwanza, sio kuwafarakanisha, kuvunja ndoa. Imma aidha bilwifaqi au bilfiraqi, kutenda huko wema katika kuleta islahi kwenye ndoa yenye mzozo, kutakuwa kuna moja kati ya matokeo mawili, yote yatendeke kwa wema. Imma aidha bilwifaqi, wapatanishwe, wawafikiane. Haikumkinika, haiwezekani kukaa kwenye ndoa watu wawili hawa ni shari zaidi kuliko kutengana, basi watengane. Kwa hiyo alternative ya pili, bilfiraqi, muwafanyie wema hata katika kule kuwatenganisha. Hata kwenye hutuba ya ndoa inasomwa hivyo, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan, na kuozesha kama alivyoamrisha Allah, ukae naye mke kwa wema, ikibidi kuachana basi pia muachane kwa wema. Huo wema, hiyo ihsani inaweza kuwa applied kwenye mambo yote mawili. Wakikaa basi wakae kwa kheri na wema, wakitengana pia watengane kwa wema, isiwe tena matusi, mipasho, Kuendeana kwa waganga, kupigana vipapai, hayafai hayo mambo. Achaneni basi kwa wema. Hizo ndo aya ambazo tutaenda nazo leo. Tunaanza na hiyo ya 114, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna khairi kwenye minong'ono mingi ya watu. La khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri kwenye mengi ya mazungumzo yao watu ya siri. Bimaana la khaira fi kathirin mimma yusirruhu alqaum, hamna kheri kwenye maongezi mengi ya siri wanayoyafanya watu. Wayatanajauna bihi, na maongezi yao ambayo huwa wananong'ona faragha, wanachokijadili kisitoke nje wakakisikia watu wengine. Vikao kama hivyo vingi vinakuwa sio vya kheri. La khaira fi kathirin, hakuna kheri kwenye mengi, mimma yusirruhu alqaum, katika mambo ambayo watu huwa wanayafanya ni siri yao, wanayaficha. Wayatanajauna bihi fil khafai, na wanapojadili maongezi yao ya aina hiyo wanatafuta pahala faragha, wanajificha, waelewe kilichojadiliwa wahusika tu, siri yao isitoke nje wakaipata watu wengine nje ya wao. Vikao kama hivi mara nyingi vinakuwa vina shari, sio vya kheri kwa mujibu wa aya. Ila isipokuwa, hakusema Allah vyote, kasema fi kathirin, kwenye vingi ya vikao kama hivi, vichache vitakuwa ndio vya kheri. Katika alama za utambulisho wa hivyo vya kheri, Allah akasema illa man amara bisadaqatin, Allahumma, labda watu wamekaa wanaamrisha namna ya kuhimizana sadaka, wanajadili maisha ya watu wenye dhiki, hali zao ngumu, namna ya kuwasaidia. Kama tuna watu hapa kijijini kwetu hawana kazi, obviously wanakuwa ni mzigo kwa watu wengine. Hebu tuwafanye utaratibu hawa, tuupunguze mzigo, tuwape shughuli ambayo itakuwa inawapatia kipato, na baada ya muda kama Allah atawabariki, na wao watakuwa wana uwezo wa kuwasaidia wengine. Uislamu hautaki kukaa mtu ovyo ovyo tu, jobless, hana kazi.